Kweli injinia ameonekana akiwa na Pacome Peodoh Zouzoua, jambo ambalo limewashtua mashabiki wengi wa soka, jambo ambalo limeleta tafrani kwa maana kuna ambao hawataki kumuona Pacome Peodoh Zouzoua akiwamo kwenye safu ya wachezaji ambao wanaenda kucheza dabi, lakini Young Africans wao wameona isiwe tabu, injinia amemrudisha mazoezini Pacome Peodoh Zouzoua. Tunafahamu kwamba alikuwa hayuko sawa na pengine alikuwa amepumzishwa, lakini injinia ndiye ambaye ameenda kusema Pacome namtaka mazoezini. Sasa ninao wakali wa hizi kazi hapa mezani, Steven Mapunda. Uhali gani kwanza? Steven mwana wa Mapunda Garincha, uhali gani Mapunda?
Ya, mi kiukweli namshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Ndio,
Mungu ni mwema, anazidi kunipigania.
vizuri kabisa. Ya, Mungu ni mwema, anazidi kukupigania. Mzee Kadege, uhali gani mzee Kadege?
Namshukuru Mungu niko salama, sijambo kabisa, nina nguvu zote.
Mambo yako vizuri?
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa. Tunaona maandalizi yanaendelea ndani ya timu zote mbili, Simba sambamba na Young Africans, lakini Yanga ndio yenye mchezo, ndio atakaokuwa nyumbani na wameamua dimba lao la nyumbani liwe dimba la New Amaan Zanzibar Complex, si ndio? Tunaenda kutarajia nini? Mzee Kadege, kwanza safisha safisha njia na tambo zile, tunaenda kushuhudia nini huko visiwani Zanzibar?
Huko sishakwambia mara mbili mara tatu, huko ni kifo tu. Huko ni kifo tu. Kule ndio nyumbani. Sawa bwana. Na wao wameshafika kule.
Ndio,
Kwa hiyo kule ni kifo tu, hakuna cha tambo. Yaani kinachotaka tukakifanya mwaka huu nilishakwambia kwamba ni kitu kikubwa.
ndio.
Tunataka hii dabi yani tuipozeshe kabisa. Kwa sababu tukishapiga goli 7, 8. Safari nyingine, safari si waligoma. Hatuendi tunakwenda, hatuendi tunakwenda mpaka wamekwenda. Sasa tarehe 1 ndipo watakapojua kama kachumbari mboga au anasaidia wakati ukikwama.
Lakini kwa mujibu wako wewe unachukuliaje kwamba kachumbari ni mboga au
Kachumbari inasaidia wakati ukikwama, kachumbari si mboga.
sio mboga? Ila ukikwama ndio inasaidia.
Ndio naikumbuka eh.
Ila mzee Kadege
Na hapo umeniambia kitu, umeniambia Pacome karudi. Yuko fit.
Pacome injinia amemrudisha mazoezini bwana.
Ndio maana nakwambia kuna balaa mwaka huu. Winga Pacome, winga Okelo. Yaani watapigwa goli nyingi mno.
Hapo Buba anasubiri hapo.
Watakimbizwa mwanzo mwisho. Buba anasubiri hapo. Anaanza Dube kwa sababu Dube ana hasira nao. Atapigwa goli nyingi sana.
Yani kwenye wingi hizo, wingi Pacome, wingi Okelo.
Okelo.
Bado kuna wingi Buba Jame anasubiri pale mbele pale.
Buba. Anakuja kuwamaliza.
Kuna Prince Mpumelelo Dube. Ni mwalimu achague kuanza na Dube au
Au Depu.
Au Depo.
Depu au kuanza nao wote kwa pamoja. Si wakiamua kufanya sifa kwamba tunakaa tu upande wao, manake anaweza akaweka Dube ndani, Depu ndani, Okelo ndani na Pacome Peodoh Zouzoua ndani.
Watakuwa wanashambulia watu watano, wanashambulia watu watano. Ndani.
Ameshawahi kucheza hivyo kocha. Kuna mechi ya ligi kuu ile ambayo nadhani ni ile alowababua watu chuma 5.
Na JKT.
Amefanya hivyo.
Sio JKT ile,
Na JKT. Ya JKT ya juzi tu hapa.
Na JKT na juzi vile vile.
Pacome hakuwepo.
Pacome.
Unazungumzia Depu na nani na Dube.
Depu, Dube, Okelo, Pacome, ile tano ile unaikumbuka tano ile?
Yeah.
Tano ile alipigwa nani ile tano?
Yaani tunashambulia muda wote. Muda wote tunashambulia tu.
JKT. Mwingine aliyepigwa tano na Yanga alikuwa ni Mashujaa.
Kwa msimu huu Yanga
Mashujaa akapigwa.
Mashujaa alipigwa tano, unakumbuka?
Pigwa tano. Wakawa wanashambulia moja kwa moja.
Depu alifunga goli 2.
Ile mechi Pacome alianza, si ndio?
Okello alianza.
Okelo alianza, Dube alianza na Depu alianza, unakumbuka eh?
Na Depu. Yeah. Yeah.
Kumbukumbu zangu ama kumbukumbu zetu kama haziko sawasawa tukumbushe hapo kwenye comment bwana. Si hatuna iana. Sisi hatuna iana, tukumbushe, tuambie bwana, Hapo umesahau ilikuwa hivi. Sasa tunataka tuende tukawafungulie kodi ya kile ambacho kimezungumzwa na injinia. Kwa nini injinia ameenda kumrudisha Pacome mazoezini? Na amemwambia nini? Kwa nini anawataka ubaya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao anaenda kukutana nao hivi karibuni? Kwa nini anawafanyia hivi Simba? Kwa nini anaikomoa klabu ambayo anaiongoza? Tunafahamu injinia anaiongoza paka Simba pia
Ya, ni mwenyekiti wa virabu.
kwenye kofia yake ile kama mwenyekiti wa vilabu. Kwa nini anawafanyia hivi? Kwa nini anawakosea? Kwa nini anakuwa na makusudi namna hii? Kwa nini unajua timu imekamilika afu unaenda unamrudisha Pacome Peodoh Zouzoua mazoezini? Kwa nini? Lakini kwako Steven mwana wa Mapunda, una lipi la kudodosa?
Of course, linapokuja swala la dabi ya Kariakoo hakuna huruma, hakuna compromise. Kila mmoja anakuwa anaangalia zaidi katika upande wake. Na hili swala la Pacome Peodoh Zouzoua ilikuwa ni kama vile mind game ilichezwa toka muda mrefu sana. Kama unakumbuka baada ya mchezo ule na JS Kabylie alipopata majeraha, zikaanza kuwa na propaganda nyingi kwamba Pacome amekataa kuendelea na Yanga, anataka aondoke na nini na vitu kama hivyo. Lakini hizo zote zilikuwa ni mind game. Ni kweli Pacome alikuwa amepata majeraha, na majeraha ambayo alikuwa ameyapata Pacome hayakuwa ya kuweza kumfanya asiweze kucheza katika mechi zilizofuata, lakini kulingana na umuhimu na kile ambacho wanakifukizia zaidi, waliamua kuweza kumpa time ya kuweza kupumzika na kuweza kujitibu kwa utaratibu zaidi ili aweze kuwa vizuri kabisa. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kufungua kodi baada ya msemaji na meneja habari wa Young African Ali Shabani Kamwe aliposema kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ameomba kusafiri na timu ili asiwe mpweke, yani anataka aende na timu Zanzibar, awekewe drip akiwa Zanzibar huku anaendelea kujitibia. Lakini ile lugha ilikuwa ni lugha ya kikubwa zaidi kwamba alikuwa anapikwa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi muhimu na mechi ambayo inaweza kwenda kuamua hatima ya nani aweze kuwa bingwa. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja ni sehemu yake ya kuweza kutumia silaha alizokuwa nazo. Na sasa ukimwangalia rais wa Young African, tunafahamu kwamba walikuwa na malengo ya kufanya makubwa katika michuano ya Afrika na wameweza kutoka, na kuna baadhi ya wanayanga wamekuwa wakianza kuongea maneno tofauti kulingana na kile ambacho Yanga walikuwa wanatazamia kiweze kufanyika. Kwa hiyo kwa sasa engineer lazima atakuwa anapambana kuweza kuwa prove wrong watu kwamba Yanga imeshuka, Yanga ina hivi, Yanga ina vile, na ili kuweza kuweka utulivu ndani ya klabu ya Yanga ni kuweza kumfunga mtani ambaye mtani huyo ni nani? Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima kutakuwa na kila namna ya kuhakikisha kwamba kwenye mchezo huo Yanga aweze kuibuka na ushindi. Kwa silaha zote ambazo anaamini kwamba zinaweza zikawa na ushindi upande wake, lazima aweze kuziweka ili kuweza kuleta matokeo chanya kwa klabu ya Young African. Lakini mtu mwingine anaweza akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kama Yanga wana kikosi kipana, Yanga wana wachezaji wengi bora, kwa nini kung'ang'aniza Pacome aweze kuwepo ndani ya kikosi? Kuna haja gani ya kulazimisha Pacome aweze kuwepo ndani ya kikosi? Lakini ukija kuangalia kitaalam ni kwamba Pacome tayari ana dot nyingi za kuweza kuifanikisha Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Rejea mechi ya 5-1, Pacome alikuwepo ndani ya kiwanja, aliweza kusababisha magoli, goli la kwanza linafungwa na
Na alikiwasha kweli kweli.
Kennedy Musonda.
Na alifunga.
Alifunga, alipiga pasi ya kwanza, wa kwanza kuigusa alikuwa ni Kapombe, ikarudishwa. Yao Attohoula Kouassi anamwaga maji, Kennedy Musonda anajitwisha. Ukija kuangalia pia goli linafungwa, goli la tatu, jaribio lilianzia upande wake mpaka inakwenda kwa Mzize. Mzize anakokota mpira kwenda eneo la mwisho, anapiga ina pass inakwenda kumkuta Max Nzengeli, anamaliza shughuli. Lakini pia goli la kufunga hesabu, goli la tano linakwenda kufungwa na yeye mwenyewe Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ameshaandika doti nyingi za kuweza kuipa mafanikio Young African. Rejea pia mechi nyingine ambayo alikuwa ameleta mafanikio makubwa zaidi, mechi ya kuamua nani aweze kuwa bingwa. Aliweza kutoa pasi saidizi, akaweza kufunga Clement Mzize, lakini baadaye pia aliweza kufunga goli mwenyewe pia la kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi, na ni goli ambalo liliweza kufungua matumaini kwa sababu alisababisha penalty yeye mwenyewe binafsi, akaenda akaipiga penalty akafunga. Alafu baadaye goli la pili la kuua matumaini kabisa, kwa sababu Yanga walikuwa wanahitaji tu wapate suluhu au wapate sare.
Lakini goli la pili la uhakika zaidi akaenda kulifunga Clement Mzize, na pasi ilitoka kwake kwa outer pass murwa kabisa ambayo inasemekana kwa ni pasi bora sana ya msimu uliomalizika katika mechi zote za ligi kuu, ilifanywa na huyo huyo Pacome. Lakini pia kuja kuangalia kipindi ambacho Yanga sasa inapoteza radha yake ya kiuchezaji na rhythm yake inapotea na zile pattern zake zinaanza kuonekana zinapatikana kwa shida sana chini ya Romain Folz, ni yeye ambaye alienda kufunga goli pekee na kuweza kufanya scoreboard iweze kusoma tofauti ya goli moja, goli lilofungwa na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo Pacome Peodoh Zouzoua ni mchezaji muhimu sana katika mechi muhimu, hususan mechi ya Simba. Mechi ya Simba ni mechi ngumu na ni mechi kubwa, ingawaje ukiangalia kimakaratasi Yanga anaonekana akiwa bora zaidi, lakini ukija kuangalia ukubwa aliokuwa nao Simba Sports Club, uzoefu aliokuwa nao, fan base yake aliyokuwa nayo na pressure ya mechi husika, intensity yake inayotumika, kwa hiyo unaona kabisa kwamba lazima uhitaji silaha ambazo zinaweza zikakupa uhakika zaidi wa kuweza kupata matokeo chanya, na watu wa kukupa uhakika huo ndio kama kina Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes, watu wa kukupa uhakika huo ni kama wakina Pacome Peodoh Zouzoua. Ndivyo ambavyo Mapunda Garincha Steven anazungumza namna hiyo. Na kuna mtu niliona comment yake jana, akauliza hivi huyo Steven Mapunda Garincha ndio yule? Basi naomba umjibu mwenyewe.
Unaweza ukasema tu kwamba mtoto wa mbwa ni mbwa na mtoto wa nyoka ni nyoka.
Wa nyoka ni nyoka.
Ya.
Kwa we ni mtoto wa mbwa au mtoto wa nyoka?
Mimi mtoto wa nyoka.
Mtoto wa nyoka.
Mtoto wa nyoka.
Kwa na we ni nyoka vile vile.
Kabisa kabisa.
Hutaki kuwa mtoto wa mbwa.
Hapana, mimi mtoto wa nyoka. Mtoto wa nyoka.
Bwana, umenikumbusha mbali hiyo mtoto wa mbwa,
Kabisa.
miaka hiyo yani kuwa na bonge la tagi hivi. Natembea nalo.
Bwana.
Si unajua ukiwa chaboli watu wanakukubali. Kwa unatembea na furushi la watu.
Kabisa.
Yani nimeenda kucheza mbali, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alafu kurudi unakuta mnaotoka mtaa mmoja ni wengi, mlienda kutazama bonanza huko.
Bwana.
Kwa kurudi mnarudi kwa mguu. Star Lindwe. Kwa ile mnatembea
Watoto wa mbwa sasa ndo wanafanya hiyo shughuli sasa.
sasa, ile tagi ambayo nilikuwa natembea nalo lile ndo watoto wa mbwa sasa. Yani matunzo zilo. Sisi boli tu.
Kabisa.
Bwana Mzee Kadege, we chaboli bwana Mzee Kadege. Zanzibar sasa unaingia lini?
Zanzibar hapa siku mbili hizi niko mbioni, na waliposikia tu kwamba Pacome amerudi au Pacome kapelekwa na engineer Zanzibar hakukaliki.
Siku mbili hizi hizi.
Yaani Simba hapo ndo wamevurugwa sasa. Hapo ndo wamevurugwa kwa sababu big mechi zote alizocheza Pacome yeye ndiye alikuwa anaamua.
Ala.
Sasa waliposikia kwamba amerudi, engineer akamleta, Simba wameparakanyana, yani vurugu, hawaelewi. Wamesema sasa kama ilikuwa goli 3 4 zitakuwa 7. Kwa hiyo story sasa hivi ndio huyo Pacome, yani mpaka wanasema Mungu kwa nini kamponesha Pacome? Wakati sisi wenyewe tulijua kwamba Pacome kwenye big match lazima awepo. Tarehe 1 lazima awepo. Na Pacome, wewe fuatilia mechi zote za Simba na Yanga, Pacome ndio aliyowaliza. Goli zile 5 watu wanagombana, sijui Manula hafai, sijui huyu hafai, huyu hana akili, sijui namna gani vipi, vurugu. Yaani Mpelengeje pale Msimbazi hapa Jetulia Pacome ndio alikuwa anawakomesha. Na ndio maana Pacome nilikwambia akipita Msimbazi inabidi apite na ulinzi mkubwa. Mashabiki wa Simba wataki hata kumuona yule bwana. Kwa hiyo aliposikia leo karudi, watu wana si nikwambieje, watu wamechanganyikiwa, hawaelewi kwamba atatoka vipi.
My Lord, I wonder.
Pacome mtaalamu yule.
I wonder.
Ni hatari.
Kabisa.
Bwana Mapunda Garincha Steven, tunafahamu kwamba Pacome ni moja kati ya nyota ambao wanatumainiwa sana na Young Africans, ndio?
Ndio, ndio. Kabisa.
Tuseme kwamba Yanga bila Pacome inaweza isipate chochote kitu
Yanga bila Pacome inaweza ikapata pia mbele ya Simba.
mbele ya Simba.
Bila Pacome inaweza ikapata. Huo ni ukweli usiopingika, lakini unapokuwa na mchezaji kama yeye katika timu na hususan katika mechi ambayo ina pressure kubwa zaidi, inakuwa inakusaidia wewe kuongeza pressure kwa mpinzani. Kwa hiyo mbali ya ule uthabiti uliopo ndani ya kikosi cha Young African, lakini unapomwongeza Pacome unakwenda kuongeza zaidi threat kwa timu pinzani. Kwa hiyo umuhimu wake ni huo kwamba Wakati unafikiria kumchunga zaidi Pacome, ndipo pale unapompa nafasi Buba, ndipo pale unapompa nafasi Okelo, ndipo pale unapompa nafasi Depu, ndipo pale unampa nafasi Dube kufanya mambo yake. Wakati unakuwa makini zaidi na Dube, Depu anafanya yake. Wakati unakuwa makini zaidi na Pacome, unajua kwamba kuna mtu mwingine anakuja kufunga. Sasa ukiangalia katika kikosi cha Young African ambacho kilikuwa kimecheza dhidi ya JKT Tanzania, upande wa defense ulifunga, upande wa forward ulifunga, upande wa kiungo cha ukabaji ilifunga, upande wa kiungo cha ushambuliaji ilifunga. Kwa kifupi ni kwamba yani pattern zote ambazo zinaunda Young African, kikosi cha Young African au timu kuweza kuwa na muhimili imara, uliweza kuhusika kwenye magoli. Sio, umenielewa vizuri?
Ndio.
Upande wa forward ulifunga, upande wa attacking midfielder ulifunga, upande wa defensive midfielder ulifunga, upande wa defensive, upande wa back ulifunga. Umeelewa vizuri? Na upande wa kushambulia ulitoa pasi saidizi. Sio, umenielewa vizuri? Na ulifunga pia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba uhatari unakuwa mkubwa zaidi. Sasa hapo Pacome hakuwepo. Na kwa mechi, aina ya mechi kama ile, kama Pacome angekuwepo, unafikiri ingekuwaje ndani ya kikosi? Kwa hiyo ingeweza kuwa ni hatari zaidi ya kile ambacho kimeweza kuonekana kikiwa kinatokea. Kwa mimi nafikiri kwamba umuhimu wa Pacome Peodoh Zouzoua ni mkubwa zaidi ndani ya kikosi cha Young African, ingawaje bila Pacome pia anaweza kupata matokeo mbele ya Simba, lakini anapokuwepo yeye anakwenda kuongeza radha zaidi ya kile ambacho watu wanataraji kwenda kukiona.
Sawa sawa. Sasa mzee Kadege, sasa kijiti ni kwako tena eh? Kijiti ni kwako na kubwa zaidi utueleze sasa kwa namna ambavyo tumeishuhudia, tumeshuhudia Kariakoo Derby zilizopita zinatupa majibu ya nini kinaenda kutokea kwenye Kariakoo Derby hii inayofuata, ukirejea zile ambazo zimepita.
Haya ni moto ule ule, moto ule ule. Tena sasa moto sasa ndio utakuwa mkali. Nimekwambia kwanza mimi nimefurahi sana kusikia Pacome yuko pale. Yaani hapa siku mbili tatu sikuwa na raha baada niliposikia Pacome si kaumia, si kaondolewa, yuko Afrika Kusini, kila kufanya matibabu. Lakini leo walipotangaza kwamba injinia amemchukua Pacome yuko mazoezini. Na nimemwangalia kwenye mitandao Pacome yuko mazoezini. Nimejua mechi imeisha. Pacome ndo mtaalamu wa mechi kama zile. Pacome utamsema kwenye mechi zingine zingine. Lakini kishafika mechi kama zile anajua umuhimu wake. Nakwambiaje? Kifo kitakacho kutokea nyinyi wenyewe hamtaamini. Kipigo kitachotokea hamtaamini. Kwa hiyo kuna Pacome, kuna Okelo yuko fiti, kuna Dipu yuko pale, Buba ndo huyo. Wewe unafikiri wanatokaje hapo? Yaani mwaka huu ni balaa nakwambia. Zile hasira zetu zote nilikwambia kila siku nakwambia, sisi tunataka tuchukue kombe la kibingwa, tumelikosa. Balaa tunaenda kuangushia wao. Yaani kipigo tutakachowapa wale Waarabu wakasome. Wale Waarabu kama walikula 3, hawa wanakula 7. Mimi naulia mara mbili, hawa wanakula 7. Mali Pacome karudi. Nashukuru sana Pacome kurudi mimi. Yaani injinia akafanya jambo la maana la maana la maana kweli kweli kumrudisha Pacome.
Mbona kama mzee Kadege hauna huruma na mtani wako?
Hapana, hawa watu sio kuonea huruma. Kwa ile miaka minne walivyotufanyia. Tukawa tunaishi kwa shida sisi. Hakuna kuoneana huruma. Kwa sababu sisi tunataka tutangaze kombe hili, nimekwambia hivi, nataka tuchukue ubingwa mapema ili mwakani sasa tujipange kwa kila ubingwa. Tulete kombe la kila ubingwa hapa. Sasa huruma utakuwaje? Ukileta huruma sasa, basi waone huruma JKT, waone huruma sio Pamba, waone huruma sio Coast, waone huruma sio nani, muone. Sasa huruma ya nini hapa? Si ni kupiga moto mdundo tu. 4 5 4 5 4 5. Ukishachukua ubingwa hapo sasa tunacheza kama bonanza. Tutakuwa tunacheza kama bonanza. Mtu tukimfunga 4 5 6 7 kama bonanza. Lakini hizi mechi za kutafuta ubingwa sisi hatuwezi kumwacha mtu salama hapa. Hapa tutamwacha mtu salama hapa. Ninachokwambia mimi.
Mzee Kadege anasema hizi mechi za kutafuta ubingwa hawatomuacha mtu salama. Mapunda, na wewe ukitazama namna ambavyo Yanga na Simba kwenye trendi zao wao kwa wao kukutana head to head zile, unapata kuakisi matokeo ya namna gani kwenye mechi inayofuata?
Kwanza kabisa nikiangalia, mimi ningependa kuwashauri mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young African, kwanza wasiende na matokeo mfukoni. Hilo jambo la kwanza. Ingawaje kwamba washabiki wa Yanga wanaweza wakaruka hewani zaidi na kutokuelewa kwamba inakuwaje, kwa sababu wana uhakika na timu yao. Lakini ukweli ni kwamba wasiende na matokeo mfukoni mwao, kwa sababu dabi ya Kariakoo imekuwa na matokeo ya Staajabisha sana. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho hakiepukiki na wala hakiwezi kuwa na mjadala mrefu.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja aende akakubali kuangalia mpira, matokeo yatakayotokea pale basi aweze kuyabeba.
Mm.
Kwa sababu endapo kienda na matokeo yako mfukoni kutoka Zanzibar kurudi Dar es Salaam ukiwa na matokeo ambayo yameenda tofauti na mfuko wako, inakuwaga safari moja ndefu sana.
Mm. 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 Mm.
Ni sawa sawa safari ya Dar es Salaam kwenda Kigoma, alafu pia unasafiri kwa treni, alafu treni yenyewe treni ya mizigo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Sana.
Au unaenda kwa basi, alafu basi yenyewe mkweche kweche hapa mpaka Kigoma.
Mm.
Mm.
Safari inakuwaga ndefu sana. Kwa hiyo kwa kuweza kusaidia hilo kisaikolojia, ni washauri mashabiki wasiende na matokeo mfukoni mwao, waende wakapate matokeo pale pale ambapo yatakuwa ya harari na wao kuweza kukubaliana nao.
Mm. Mm.